Nimepata nafasi ya kuweza kukutana na Mr. Mombek. Yeye ni afisa habari kutoka Red Cross. Niko naye hapa, anataka niweze kuzungumza naye mambo mawili matatu kuhusiana na matibabu ya nyuki na madhao yake. Karibu sana Mr. Mombek, hem tuambie moja kwa moja kwa nini imekuwa ni matibabu ya nyuki na mazao yake?
Asante sana. Kwanza nijitambulishe tena, naitwa Mombe Kistambuli Kaiza, ni mshauri wa idara ya habari na maafa wa Red Cross ama chama cha Msalaba Mwekundu mkoa wa Dar es Salaam. Na kama ulivyosema swali lako lile, kwa nini imekuwa ni mazao ambayo yanatokana na nyuki? Kwanza sisi Red Cross ni wadau kwa hawa ndugu zetu wanaofanya shughuli ya Apitherapy Clinic, na kama ni wadau kwa maana ya huduma inayotolewa, kwa maana ya kung'atishwa mtu nyuki. Na kwa nini wamechagua hivyo? Unajua duniani ziko tiba mbadala nyingi sana mbalimbali, utumiaji wa madawa, wengine wanafanya kwa tiba mbalimbali tofauti tofauti. Sasa na hii kwa wataalamu huyo, kwa ndugu yetu huyu Msiba ambaye yeye elimu yake ameipata huko Colombia, wao wanafanya apitherapy clinic ama apitherapy treatment, yani wanafanya bite ya nyuki kwa hivyo. Na si hivyo tu, kwa ufupi nafahamu yako mazao mengi yanatokana na nyuki. Mimi nimewahi kushuhudia ama kusikia na kwa ushuhuda kuangalia takwimu kwenye mitandao, sumu ya nyuki ama inaitwa venom, bee venom inauzwa gharama kubwa sana, inatumika kama ingredients za kutengenezea madawa mengine mengi sana. Kwa kwetu sisi kwanza tunatumia fursa hii kuwapongeza kwa hatua kubwa, kwa sababu nchi yetu inatafuta wataalamu wa vitu mbadala mbadala, na kupitia NIMR. Sasa hawa kwa sababu wao wenyewe wamesajiliwa pia kupitia NIMR, mpaka dawa zao zimekuwa, taarifa nilizopata kutoka kwao, wamekwenda wamefanya testi na kuona inafanyiwa kazi, wamekwenda mpaka TBS kwa maana watu wa TFS wa vyakula na madawa kuona zinafaa kwa Tanzania kuweza kupatiwa huduma hii. Wako watu wanasumbuka na magonjwa mbalimbali, kiharusi, watu wanahangaika na magonjwa ya uti wa mgongo. Sasa kuna watu wametoa ushuhuda hapa, wamepata matibabu haya. Lakini kwangu mimi mwenyewe hii elimu hii kwa mara ya kwanza, ndugu mtangazaji, niliwahi kuiona 2017 kupitia idara ya vyuo vya elimu ya juu Tanzania. Nilikuwa rais wa chuo, kwa nilipata fursa ya kuwa miongoni mwa marais waliofanya vizuri vyuo vya Tanzania, na kupitia ofisi ya waziri mkuu tukachaguliwa kwenda nchi ya Urusi, jiji moja inaitwa Sochi. Sochi ni mji wa kitalii sana. Sasa kama kuna huduma nilikuta moja nikashangaa, ndugu mwandishi, ni huduma ya watu kutembea juu ya mawe alafu wanalipia hela. Wao wanasema wanatibu mambo ya nerve system. Lakini kingine nilikushangaa na kuona watu wanang'atishwa nyuki. Ndio na mimi kwa mara ya kwanza hii bee biting niliona watu wanafanyiwa kule. Na kule kwa fedha za Kirusi wenyewe wanatumia rubli, fedha zao wanaita. Ni takriban kwa convert ya Tanzania kama 275,000 for the single bite. Sasa wenzetu wana njia mbadala nyingi wanaangalia. Sasa leo hii hawa ndugu zetu wa Apitherapy Clinic chini ya mkurugenzi wao Musiba wameona kuna haja ndugu kaenda kapata elimu. Nadhani nitakuwa ni mtaalamu peke yake wa mambo ya apitherapy kwa Tanzania. Amesoma elimu yake Colombia, kaja kawaletea watu hapa wakazi wa Sinza, lakini wa Tanzania kwa ujumla. Kwa mimi nitoe rai tu kwa Watanzania. Sisi Red Cross kazi yetu kubwa ni kusaidia jamii inapokuwa inakumbwa na maafa mbalimbali. Lakini tunapopata watu wa kukamba stam kupunguza yale maafa ambayo yataita madhara mbalimbali, tunafurahi kwetu sisi wanakuwa ni wadau kwa sababu wanatengeneza lilifu kwenye jamii. Leo hii mtu angeugua sana uti wa mgongo, lakini amekuja Apitherapy Clinic anapigwa bites moja na kwa gharama yao ameweka ndogo tu shilingi 2000. Inasaidia sana huduma hii, na kwetu sisi tunawapongeza kwa hatua hiyo kubwa. Na mimi nimekuwa mmoja wao, leo nimepata bites ya kwangu, lakini nitawahamasisha wenzangu wengi, hususan kwa sababu mimi ni mtu wa habari na maafa wa Red Cross mkoa wa Dar es Salaam. Hata wanachama wote wa Red Cross tutawahamasisha kuambia wapo wadau, utafikisha taarifa hii ambao wanafanya huduma nzuri na itaweza kuwasaidia kwao kwa maana ya kuimarisha kinga, amesema. Lakini wako watu mbalimbali wana shida katika mifumo ya uzazi, hawapati watoto, ametuambia namna ambavyo inasaidia. Watu wengine wana magonjwa makubwa ya siri hata huwezi kuyataja hapa. Lakini huduma hizo wanakuja watu wanapatiwa huduma polepole, na yako magonjwa ambayo mtu anaweza kutoa ushahidi amepona, mwingine anaweza kutoa ushahidi amepona kulingana na usiri wa ugonjwa huo. Kwa mimi nawapongeza wadau na pia nipongeze ninyi pia waandishi wa habari. Imekuwa watu ambao mnauhabarisha umma vizuri. Hususan leo nimejionea waandishi wa habari wa vyombo vingine vingi vingi sana, hususan pia na chombo chenu kikubwa hichi. Lakini limekuwa ni jambo zuri na la kuvutia kuona kwamba taarifa hii sasa itakwenda kuwafikia watu wengi. Lakini leo hii tunapoona sasa live, nimekuja nimejishuhudia live watu wanavyopatiwa huduma. Hata viongozi wa serikali wamefika hapa. Kaja profesa mkubwa kutoka University of Dar es Salaam ambaye yeye ni profesa amesomea, amespecialize kwenye mambo ya bee. Anamfahamu nyuki kuliko pengine hata mke wake, kwa maana amesomea profesa. Mtu anakuwa na professional moja, ana concentrate kwenye kitu kimoja. Yeye anamfahamu nyuki, lakini profesa amekiri kwamba hii ni fursa kubwa sana kwa Watanzania, wanakupatia huduma hii itasaidia watu wengi, itatibu watu wengi, na naiona kwa ukubwa. Mimi kwangu mimi hawa ndugu zetu wa Tanzania International Bee Sioni kama ni ndogo, lakini najaribu kuona kwamba hawa ndugu zetu ni kama kliniki kubwa hadi kujenga hospitali kubwa ambayo itaisaidia Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Wazee na Watoto, lakini pia itaisaidia serikali yetu chini ya jemedari mama yetu Amiri Jeshi Mkuu Mama Samia Suluhu Hassan, ambaye anajaribu kuangalia kunakuwa kuna njia mbadala mbalimbali. Umeona juzi ametuhamasisha, anashauri kuchoma chanjo ya Johnson Johnson and Janssen COVID vaccine, kwa maana ya kuangalia namna mbadala mbalimbali, anatafuta alternatives, kwa sababu kiongozi mzuri ni yule ambaye anatafuta alternatives ya kuendelea kutibu watu, alternative kuhakikisha raia wake wanakaa salama. Sasa kama wizara imeangalia kwamba hii bee bite inafaa, kama TFS watu wa food wameangalia kuona inafaa, kama watu wa NIMR, watu wa tiba mbadala wameangalia kuona inafaa. Leo usizani kama mtu wa kawaida anaweza kaja akamok kuona kwamba hii huduma haifai. Serikali imeangalia, imejiridhisha, na taasisi yao ndugu yote imesajiliwa kiserikali. Huyu bwana kaenda kapata elimu Colombia, ambao wao ni wataalamu duniani kwenye mambo ya apitherapy clinic. Kwangu mimi, kwa takwimu nilizosoma duniani, nchi ambazo zinatumia huduma ya apitherapy clinic, ya kwanza ni nchi ya Urusi, ambako mimi ni shuhuda na nimejionea watu wanafanya apitherapy clinic, na bahati nzuri sana nasema ni shuhuda sababu pia nina passport ya kusafiria namba AB 904 526. Wa kwanza ni Russia, huko Sochi nimejionea. Lakini mara ya pili nimejionea katika jiji la Istanbul. Mara ya tatu mimi nilisafiri kwenda Sri Lanka, nimeona wanafanya huduma hii sana. Mara ya nne nimesikia, lakini sio kwa kwenda, kwamba Colombia ambako huyu bwana ndo amepata elimu hiyo. Lakini na nchi nyingine kubwa, ukienda Marekani, New York City, huduma ya Apitherapy Clinic inatambulika mpaka na wale watu wanaitwa CDC. Hawa ni Center for Disease and Control Prevention Department. Ni control kubwa sana. Hata sasa hivi kuna hii ugonjwa wa Uviko 19, wao ndo wanafanya kazi kubwa, wanatambua hii apitherapy clinic, I mean apitherapy treatment, kwa maana biting ya kutumia bee ama kumtumia mdudu nyuki ni kitu kikubwa sana. Mimi sishangai ile la nyuki kwa sababu nimewahi kusikia pia hata sumu ya nge, mtu inatafutwa sumu ya nge lita 5 inauzwa trilioni 1.02. Sasa hizi dawa zinazotengenezwa zote duniani zinatokana na mimea mbalimbali na mazao mbalimbali, kwa sababu hata vitabu vya Mungu vimeandika Mwenyezi Mungu amempatia binadamu upeo mkubwa na elimu kubwa akuweza kutanabaisha kufahamu vitu mbalimbali. Sasa kama anafahamu vitu mbalimbali, anaweza akatumia mimea ikawa ni tiba, anaweza akatumia wadudu akawa ni tiba. Ndio maana leo tu Tanzania tunakula samaki, tunakula ng'ombe, hatuchukui mawe tukala. Tumepewa ufahamu wa kutambua. Sasa Watanzania wenzetu ambao ni vijana wakina Musiba wamepata elimu, wakaangalia wanaweza kuwasaidia watu. Yeye Musiba amespecialize katika mambo ya laboratory, lakini akaenda kuspecialize peke yake kumjua nyuki na mazao yanatokana na nyuki. Si hayo peke yake. Na sisi mimi nahamasisha vijana hapa, ukija unangatishwa mpaka mara fulani ambako inakwenda kusaidia kuongeza. Tunahangaika sisi, tunakunywa alkasusu mujarabu, tunakunywa sumu ya pweza, tunakula mkongo zwi cha kupaka, tunalishwa kila aina ya vitu kuhakikisha jambo linakaa sawa. Unajua hakuna kitu kizuri ndugu mtangazaji kama heshima ya ndoa nyumbani. Watu wanakuja hapa, kuna mzee mmoja alitoa ushuhuda, nilikuwa mmoja alitoa ushuhuda. Nilisema tu ili kwa sababu off record by the way. Alitoa ushuhuda sema sasa hivi naheshimika, nikuja na gazeti nyumbani napokelewa. Analia, naomba nimngatishe tena, anataka kungatishwa mara ya pili tena. Aangalie maumivu yake. Mama mwingine mmoja nishuhudia alikuwa anaumwa uti wa mgongo hapa, ni jirani hapa pembeni. Yeye alikuwa anaumwa uti wa mgongo kila anamsumbua. Sasa hivi anasema hangaiki. Kwa kila siku anataka kuja kungatishwa kila siku. Kwa daktari anakuambia nitakung'atisha kulingana na shida husika. Kwa hiyo mimi nitumie tena fursa hii kwa mara ya mwisho niwapongeze sana sana sana, na kwa niaba ya mwenyekiti wa Red Cross mkoa wa Dar es Salaam ambaye sasa ni mkurugenzi wa halmashauri ya Kasulu ndugu Dola Rajab Kusenge, nawakaribisha sana Tanzania Red Cross Society. Ni taasisi ambayo tuko kwa ajili ya kuisaidia jamii pale inapokumbwa na maafa, lakini tupo kwa ajili ya kuielimisha jamii ili kuondokana na maafa mbalimbali. Asante sana ndugu mwandishi.
Asante Mr. Momboke, tumalizie ili kwa haraka haraka. Unadhani matibabu ya nyuki pamoja na mazao yake yatakuja kupunguza magonjwa ambayo tuko nayo ambayo yanatuzunguka mara kwa mara?
Yes, kwangu mimi naona kwa sababu ni njia mbadala imewekwa kwa kukamba samu yale zile treatment zingine. Kwangu mimi naona kwa usili na asilia ya sumu ya nyuki ambayo ni ingredients ya kutengeneza madawa mengine mengi sana, itakwenda kusaidia kwa kiasi kikubwa sana magonjwa mengine mengi yanayolipuka. Sasa hivi tumejionea magonjwa yanayolipuka, mfano ugonjwa huu wa COVID-19 ambao unasababishwa na kirusi cha Severe Acute Respiratory Syndrome Coronavirus cha mwaka 2002 na 2013 kwa utafiti waliofanya huko vyuoni kwao. Sasa najaribu kuona kwamba hii treatment ya kutumia mdudu nyuki na mazao yake na hawa jamaa wanavyotengeneza na products zingine kutokana nazo na nyuki zitakwenda kusaidia kwa kiasi kikubwa sana kutibu magonjwa mengi ambayo ndugu ameyataja. Na watu sasa hivi kwa muda mfupi kutoka imezinduliwa leo, hapo nyuma walikuwa wameanza kutibiwa na wamejionea na wizara wamechunguza, wameona inafaa. Kwa hiyo kwangu mimi naona yes, is a very good alternative kwa sababu nchi nzuri ama wizara nzuri ni inachagua kuwa na alternatives nyingi, kuwa na njia zaidi ya moja. Kwa mfano, una Panadol Tunasema labda kuna Panadol iko kwa inatoka Kenya, labda kuna Panadol inatoka labda Tanzania na wapi. Hizo ni alternatives nyingi, lakini yote nataka itibu kitu kimoja. Kwa hiyo naona kwa magonjwa ambayo yapo yatatibika, lakini kwa magonjwa ambayo bado ufumbuzi wake hujapatikana, hii huduma inaweza kusaidia kwa kiasi kikubwa sana hapa nchini kwetu Tanzania.
Asante. Amezungumza na Mtanzania ambaye anatamani sana kuingia katika matibabu ya nyuki pamoja na mazao yake, lakini ana hofu ya kung'atwa. Ukiwa kama afisa usalama, afisa uokozi kutoka Red Cross, hebu zungumza naye.
Asante sana. Sisi Red Cross kwetu misingi yetu ni saba, utu, kutopendelea, ubinadamu, umoja kiulimwengu. Haya yote nimejaribu kusema misingi yetu saba kwa maana moja. Unajua uwezi uka count maumivu ya nyuki ya dakika 5 alafu kwa kuangalia madhara ambayo utayapata kutokutibiwa ugonjwa. Sasa leo hii uwe impotence ama unakuwa nguvu zako za kiume haziko sawa sawa. Unajua unang'atishwa nyuki mara moja, unatoka pale unasikia maumivu kwa dakika 5. Unajua kwa mtu wa kawaida mwenye upeo ufahamu wa kawaida nafahamu ugonjwa. Labda pengine wewe ndugu yangu hujaumia, hujaugua, haujataka kuwa na kinga yako, lakini kama una kinga, tunalishwa mavitu mangapi, tunakwenda kuchanjwa, sio watu wanachanjwa machale. Mbona unaumia kwenda kuweka? Sasa leo la kuja kutibiwa la nyuki maumivu ya dakika 5. Mama nakwambia ndugu mwandishi, nimeshuhudia anang'atwa mgongoni, anang'atishwa. Kang'atwa leo kapata maumivu, kesho akasema naomba niende kuningatisha. Kaja mzee, jambo lake halijakaa sawa sawa, mambo hayako sawa sawa. Anahangaika na alkasusu na kila aina ya vitu ambavyo unavijua wewe, mara si karanga mbichi, mizizi ya mgomba kwa Masai, lakini hafanikiwi. Leo kang'atishwa akapata heshima ya ndoa nyumbani. Kasema naomba mningatishe kila siku. Sasa unatakiwa wewe ni kuchagua sasa, kama rais wetu alivyosema, wewe ni hiari yako kuchagua, ubakie uwe salama au ubakie vile ambavyo unataka kuwa. Lakini nadhani kila mtu anahitaji kuwa salama, na nawaalika kwangu mimi kama mtu wa habari na maafa, nimewahi kupata vitu vingi ikiwemo labda chanjo hii ya Johnson COVID vaccine, lakini najaribu na mimi pia ni mpenzi kwangu mimi naogopa, sipendi vidonge, hata pengine napenda sindano kuliko vidonge. Sasa si mdau wa vidonge. Si washauri watu kuogopa. Maumivu ya nyuki si kama hayo, hayaumi kwa kiasi vile ambavyo mtu anaweza kadhani. Ni maumivu ya kawaida, tena hayastay kwa muda mrefu. Yanakaa pengine kwa sababu kuna utaalamu wa kuanganisha daktari huyu. Daktari Msiba au mkurugenzi aliniambia kwamba kabla ya mtu hajangatishwa nyuki, kwanza wanachofanya wanajaribu kuangalia if reaction kwenye mwili wake. Kwanza wanaangalia, je, wewe mwili wako unakidhi kuweza kufanyiwa bites ya nyuki? Wanafanya treatment. Nadhani anangatisha hapa mkononi hapa na kwingine anangatisha kwenye mguu hapa. Alafu baada hapo anaangalia, je, akingatisha nyuki anafanya reaction, utapata kitu gani? Utavimba au kitu gani? Kwa Dr. Musiba yeye akungatishi tu nyuki bila kuwa na procedures. No, anafuata procedures kuangalia pengine reaction, kwa sababu mtu mwingine anaweza anatakiwa kung'atwa, lakini sio kumngatisha, namwangalia anafaa kung'ata au hafai kung'ata kulingana na allergic reaction inafanya hapa, na wataalamu wa maabara hapa wanaangalia allergic reaction. Kama hufai anakutibu kwa mfumo mwingine, kwa sababu si kung'atwa peke yake ndio tiba. Kuna mazao mbalimbali yatokanayo na mdudu nyuki, asali, kuna nta na kuna vitu vingine vingi vingi ambavyo tunatengeneza product nyingi. Kwa hiyo utaangalia namna ya kukutibu. Kwa hiyo nawaalika watu usiogope, ni maumivu ya kawaida sana.
Asante Mr. Mombeki, asante kwa muda wako. Asante pia.